Mwenye jukumu hili si mwingine Bi Margaret Cosmas. Yeye atatuhitimishia sehemu ya pili na atatuelezea yapi yaliyojiri katika magazeti ya leo. Habari za asubuhi Margaret.
Nzuri Mkambala, habari yako?
Ah, salama tu. Magazeti yanasemaje leo Jumamosi?
Jumamosi ya leo magazeti yana mengi, lakini kubwa zaidi ambalo limeonekana kuandikwa katika magazeti takriban yote ni juu ya EWURA kuisimamisha kampuni ya BP, lakini pia juu ya swala zima la Wizara ya Nishati na Madini leo kuwasilisha bajeti yao.
Si swala gumu sana hilo, swala tete limerudi tena na maamuzi magumu yamefanyika na EWURA.
Hilo. Ehe.
Haya, tuambie mengine ambayo yanaweza kujiri asubuhi. Karibu.
Haya. Karibu sana mtazamaji wa ITV katika udondozi wa magazeti, na tuangalie yale ambayo yamejiri katika magazeti haya ambayo yametufikia katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo. Na tukianza na gazeti la Nipashe ukurasa wake wa kwanza ni kiama cha Ngeleja, wabunge wajipanga leo kuamua bajeti yake mpya, mradi wa dharura kuzalisha megawati 572 kuwasilishwa, TANESCO yapata mitambo mipya kuzalisha megawati 100. Hii ni katika ukurasa huu wa kwanza, lakini pamoja na hiyo rungu la EWURA laangukia BP. Na pia kuna habari ikisema kwamba mwenyekiti wa CCM apigwa risasi. Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi huko katika wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Hii ni katika gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele. Na kwa upande wake gazeti la Habari Leo, EWURA yang'ata, BP yapelekwa kifungoni miezi 3 kwa jeuri, mabosi wake wasakwa wafikishwe mahakamani. Pamoja na hiyo, mitambo mipya ya umeme megawati 100 yaingia, yatarajiwa kumaliza mgao wa umeme mwezi ujao. Na pia kuna habari nyingine ikisema kwamba wanahabari waonywa. Ni katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake huu wa kwanza kabisa kama zinavyoonekana habari hizi. Na tuangalie sasa gazeti la Uhuru, sakata la mafuta BP kifungoni. Hii ni habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru, lakini pia iko ile ambayo inasema kwamba mitambo ya umeme megawati 100 ya wasili. Hii ni katika gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Na kwa upande wake gazeti la Majira, BP yafungiwa kuuza mafuta, yanyang'anywa leseni ya kufanya biashara, Oilcom, Camel na Engen zapewa onyo kali. Mbeya lita moja yauzwa shilingi 3,500. Na pamoja na hiyo pia kuna habari ikisema kwamba moto wa ardhi wa waka jimboni kwa Kawambwa ni huko Bagamoyo, lakini pia mitambo 17 ya umeme yawasilishwa kukabili uhaba. Hii ni katika gazeti la Majira ukurasa wake wa kwanza kama habari hizi zinavyoonekana. Na sasa tukiliangalia gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, bajeti ya Ngeleja maafa kwa taifa. Serikali yajitwika mzigo wa kukopa zaidi benki, wabunge wapania kukwamisha bajeti yake tena. CCM ya wafunda wabunge wamwonee huruma. Hii ni habari kubwa katika ukurasa huu, lakini pia BP sasa yafungiwa. Wabunge wagombania posho CRDB, nayo pia ni habari katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na kwa upande wake gazeti la The Guardian katika ukurasa wake huu wa kwanza, habari kubwa ni ile ambayo inasema kwamba BP yafungiwa, lakini pamoja na hiyo TANESCO yakodisha mitambo kwa ajili ya kusaidia tatizo la umeme. Na pia kuna habari nyingine ikisema kwamba Wizara ya Nishati na Madini kukaa tena mezani katika kupanga mikakati yake. Hii ni katika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa kwanza. Na tukiangalia sasa gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa ni ile ambayo inasema kwamba BP iko yafungiwa kwa miezi 3 kibiashara, lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba mwanamke afungwa Uingereza, ni mwanamke wa Kitanzania kwa kumfanya house girl wake kuwa mtumwa. Hii ni katika gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Mtazamaji wa ITV, basi haya ni yale ambayo yamejiri katika kurasa za mwanzo, kurasa za mbele za magazeti haya. Na moja kwa moja sasa tuangalie yale ambayo yamejiri katika habari zake katika kurasa za michezo na burudani. Na tukianza na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa michezo, Simba na Yanga sasa kucheza saa 2 usiku. Na pia kuna habari ambayo inasema kwamba Banka aipa Simba siku 5. Ligi kuu England yaanza, Fabregas Nasri waachwa Arsenal. Hii ni katika ukurasa huu wa michezo Katika gazeti la Nipashe kama zinavyoonekana habari hizi. Na kuna habari nyingine na kwa upande wake gazeti la Habari Leo, TFF yabariki Simba na Yanga kucheza usiku, ni katika mechi ya ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga kuchezwa sasa usiku. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba ni katika habari ya michezo kimataifa kwamba inasema Nasri Fabregas nje Arsenal leo. Hii ni katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo na burudani. Na kwa upande wake gazeti la Uhuru kuna habari ambayo inasema kwamba gogoro la nukia Yanga. Pamoja na hiyo pia kuna habari ambayo inasema kwamba pambano la watani lauzwa. Na kwa upande wa habari za michezo kimataifa, Nadal atolewa Rogers Cup. Lakini pia kuna habari kutoka Manchester ambayo inasema kwamba mvua ya mchefua Balotelli. Hii ni katika gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo na burudani. Na katika gazeti la